Wa The Title, tupo na BARNABA Boy bana, kwaje?
Nashukuru sana na kwa bomba kabisa.
Kama kaa. Naona leo tulikuwa na wanafunzi.
Ndio mzee.
Ni vitu gani ambavyo umejifunza kutoka kwa wanafunzi? Unajua sometimes unawafundisha lakini na wewe unapata vitu ambavyo vinakujenga.
The way everybody is coming there, they're angels. Hao ni watoto lakini ni wadogo zetu pia. Sisi tunafanya burudani, wako kina BARNABA, wako kina Mwasiti. So we giving back to the community, lakini pia sometimes kuelimisha na kuwakumbusha. Wako kwenye upevuki au upevukaji, kwa hiyo ni watu ambao wanatambua baya zuri, lakini watu ambao ni wepesi kushawishika, kwa wanahitaji knowledge na coverage ya kuwakumbusha mara kwa mara, hichi ni sawa, hichi si sawa. Kwa hiyo kando the brief situation ambayo nimekutana nao, sijajua sekondari ziko za aina gani, lakini wanafunzi wa Morogoro wana utambuzi. Tulikuwa tukiwapa seminar, lakini wanashika maswali ukiwahoji, wana return majibu vizuri, wana claim na wana uweledi wa kukamata vitu. Kwa hiyo nipongeza mkuu wa mkoa wa Morogoro, wanafunzi, missionaries, watu ambao wanafundisha, wazazi. Of course changamoto bado ni nyingi, lakini association ya sisi kuzikabili ni sisi wenyewe, wananchi, wazazi, familia, publicity, na sisi we give back to the community kama artist, celebrity, tunarudishia pia jamii kwenye kuwakumbusha kama hivi.
Ukitaja wasanii watatu ambao wanaweza kufanya live vizuri sana, BARNABA Boy Classic kutoka Tanzania naye itakuwa yumo katika hao watatu, si ndio? Ni kitu gani ambacho wewe kinakufanya uwe top au ni msanii ambaye mpaka sasa hivi hata ukiimba radha yako bado inabaki kuwa ile?
Discipline tu, discipline, hamna kitu kingine, discipline tu.
Okay.
Hamna kitu kingine, discipline na kutambua kazi yangu na kuipenda kazi yangu, hamna kitu kingine.
Watu wengi sana wanaamini katika skendo, lakini BARNABA anaiti bila skendo. Ni kitu gani ambacho kipo behind kwako wewe?
My music is noise already, so sina haja ya kutengeneza noise nyingine.
Wewe BARNABA Boy sasa hivi ni msanii mkubwa sana na tunaona wasanii wengi wakubwa wana label, record label, lakini vipi wewe umejipangaje, au una record label au una mpango huo?
Siwezi kuzungumzia na vitu vingi, ni label pia ndani yake, lakini nadhani time yangu kwa sababu hainiruhusu sana, lakini I have so many things in the studio, record label na artist, so the more details is that coming, yeah.
2020 ndo inaanza. Ni kitu gani au ni mpango gani ambao unao katika mwaka huu 2020, labda unaweza ukashare na mashabiki ambao wanakucheki nao?
Mambo ni mengi mazuri, mwaka ndio umeanza, tusubiri tu, vitu ni vingi vitamu.
Basi fresh, neno moja kumalizilia kwa watu ambao wanakucheki kupitia The Title siku ya leo.
Nawashukuru sana, thank you so much, I appreciate everybody for support BARNABA.
Basi waambie mimi BARNABA Boy na check The Title.
Me BARNABA Boy na check the Tag TV.
Eh bana, fresh sana.